Huyu mwana anaitwa Mr. Charles. Amekuwa akiishi na hali ya upofu kwa muda mrefu sana. Sasa leo akiwa amekaa sebuleni kwake, ghafla tu akashangaa anaona vizuri kabisa. Furaha za kuiona dunia kwa mara nyingine zilimjaa kinoma. Hapa aliamua kupanga mpango kwamba ataendelea kujifanya haoni ndani ya siku kadhaa, mke wake pamoja na mfanyakazi wake wasijue chochote. Basi akachapa miwani yake, akashika na fimbo yake kama kawaida. Dakika hizo hizo akaingia mpenzi wake anaitwa Ivy. Wakasalimiana, jamaa akamuuliza umekuja na mtu humu ndani? Ivy akamwambia ndiyo, ni mfanyakazi mwenzangu anaitwa Mike. Basi wakasalimiana na jamaa pale. Ivy akamwambia mpenzi wake kuna kazi tunaenda kuifanya, baada ya muda kidogo tutarudi. Mike akajihakikishia kuwa mwana haoni, kisha wakasepa. Safari ilielekea chumbani, zikachapwa harakati za kuijaza dunia. Mwana naye akasogea mpaka mlangoni, akataka kusukuma mlango akaacha, akadondosha fimbo chini, huku ndani wakashtuka. Ivy akatoka akamuuliza, umekuja kufanya nini huku? Jamaa akamwambia nilikuwa naenda chumbani, nadhani nimepotea tu. Chazi alivyorudi sebuleni, Ivy akaja akamwambia anamsindikiza mgeni wake maana muda umeenda. Asubuhi na mapema kesho mwana akiwa amekaa sebuleni, Ivy alitoka. Jamaa akamuuliza, mpenzi, uko tayari? Ndiyo, niko tayari, nina kikao ofisini, lakini natakiwa kuonana na daktari leo. Ivy akamwambia hawezi kumpeleka kwa sababu ana kikao muhimu sana ofisini, amwambie Hana ndo ampeleke. Jamaa akamwambia Hana hawezi kuendesha gari, lakini mara Hana naye akatokea. Ivy akamwambia naomba umpeleke huyu hospitali. Chazi akakataa akasema basi nitatumia vidonge vilivyobaki kwa hizi siku kadhaa. Basi mwana akaambulia busu pale, Ivy akachomoka mjengoni. Kesho Ivy mida ya usiku akarudi na yule mwana tena, akamsemesha jamaa, akaonekana amelala. Akamuita mara kadhaa, akasogea akapitisha mkono pale, nadhani amelala huyu, twenzetu chumbani basi. Wakatoka mdogo mdogo kwenda chumbani. Mwana huku kumbe alikuwa anawasoma tu, akainua kichwa akawaambia wajinga nyie. Basi Ivy alivyomaliza harakati za usaliti akamtoa jamaa kimya kimya. Siku kadhaa Ivy akaamua kuja na sampuli mpya sasa, akamtambulisha kwa jamaa kuwa ni binamu yake anaitwa Clinton, ni mwanasheria amekuja hapa Nigeria kwa ajili ya kikao cha kiofisi. Chazi akamkaribisha pia akamuuliza atakuwa hapa nyumbani kwa muda gani? Jamaa akamwambia atakaa siku chache tu. Asubuhi sebuleni tunaona makumbato mazito mazito. Sasa sijui ndo kikao chenyewe. Chazi akatokea akamwambia Ivy anataka kupata dawa zake. Ivy akamwambia nitakutafutia baadaye. Mwana yeye akashukuru tu. Clinton akamwambia tuko hapa tunajadili mambo ya sheria. Sheria eh? Ndiyo sheria ya muungano. Mwana akamwambia sawa, wacha mimi nirudi chumbani. Na wao wakaenda chumbani. Hapa sasa tayari wameshamaliza shughuli za uzazi, wanakula stori tu, wanataka kulitafuta busu. Hana akaingia, wewe ni mjinga eh? Huwezi kugonga mlango, una matatizo kichwani mwako. Samahani mama, haitajirudia tena, nimekuja tu kukujulisha kuwa chakula kiko tayari. Haya, toka nje. Embu nenda bwana. Asubuhi wakatoka nje kula mazoezi, lakini mahaba yalikuwa mengi sana kuliko mazoezi. Mwana akawa anawachola tu dirishani. Mara wakabebana wakarudi ndani, wakamkuta jamaa amekaa sebuleni, akampiga busu la uongo na kweli pale. Jamaa akawauliza mlikuwa wapi? Clinton akasema tulikuwa kwenye mazoezi. Baby, mbona unauliza hivyo? Au umesikia kelele zozote maeneo haya? Hapana, sijasikia chochote. Wakajikumbata wakasepa. Baada ya siku kadhaa Clinton akawaaga na kumshukuru jamaa kwa kumruhusu kukaa hapa kwa hizo siku kadhaa. Ivy akainuka kumsindikiza Clinton. Kesho yake Ivy akamwambia jamaa anatarajia kusafiri na bosi wake safari ya wiki moja. Chazi akamwambia unajua kabisa hali yangu, sasa kwa nini ulikubali hiyo safari? Ni wiki moja tu na siwezi kumkatalia bosi. Mwana hakuwa na namna, akakubali tu kishingo upande. Ivy alivyoondoka, Hana akamtoa jamaa kumtembeza nje, maana ni kitambo sana hajatoka nje. Walikula mitaa sana na stori za kutosha. Mida fulani Hana akiwa anatoka dukani, mara akamwona Ivy akasema, huyu si ndo alisema anasafiri kikazi? Ha, nilijua hili, nilijua tu ana jambo lake. Basi alirudi zake nyumbani akawa anamlisha matunda. Kesho yake asubuhi Hana akaja chumbani kwa Chazi kumwamsha ajiandae ampeleke hospitali kwa ajili ya matibabu. Walivyorudi wakakaa chumbani wakila stori za kutosha, furaha kibao na vicheko vingi, na wakati mwingine walikuwa wakisali pamoja pia, maombi ya kutosha pale. Siku kadhaa Ivy akawa amerudi, akamsalimia jamaa alafu akamwambia, yani kuna stori nyingi nataka nikwambie, kuna vitu vimetokea kibao huko nilikotoka. Jamaa akamwambia basi inatosha. Akasema Hana, leta hiyo bahasha hapa. Hii hapa boss, mpatie huyo. Akaikwapua kwa hasira kidogo, akauliza au ni surprise hii? Alivyofungua na kuisoma, mara akainuka, hii inamaanisha nini? Sasa ni nani amefoji hii? Mwana akasimama, ninaona.
Tena kwa muda mrefu tu. Mbona sielewi? Toka lini? Hiyo sio muhimu kujua kwa sasa. Ninajua kila kitu kuhusu Clinton, ninajua pia kuhusu Mike. Pia ninawajua watu wote uliokuwa nao huko ulikotoka. Ninaomba upaki kila kitu chako uondoke. Ivy akaanza kuomba misamaha kibao pale. Mwana akamwambia naomba usiniguse. Alafu akamgeukia Hana na kumshukuru kwa kumhudumia siku zote hizo wakati anaumwa. Chazi akamtoa Ivy mpaka nje ya geti, alafu akamfungia na geti, akabaki analia tu pale. Baada ya jamaa kumtimua Ivy, alirudi ndani na kumwambia Hana yeye ni mwanamke wa pekee sana kwake, amemsaidia sana mpaka yeye kufikia hapo. Aliamini kuwa ipo siku atakaa sawa tu. Katika wanawake wote duniani, kwa sasa ninakuona wewe tu. Nahitaji uwe mtu wangu wa karibu, uwe kila kitu kwangu. Natamani kuamka asubuhi na tabasamu lako, natamani kufurahi na wewe, lakini pia hata kulia na wewe. Hana, uko tayari kuwa mwanamke wangu? Hisia zilikuwa za moto sana mzee, walibaki wanatazamana tu pale. Basi mitongozo iliishia hewani hewani tu. Alafu tunaonyeshwa Hana akiwa anaongea na simu na rafiki yake. Rafiki yake anamshauri ni bora akubali tu kuolewa na Mr. Charles, maana mpenzi wake anamzingua tu. Hana ushauri ni kama ulianza kumuingia hivi, akaanza kukumbuka momenti zote walizopitia na jamaa za vicheko kibao, maombi mazito, kumjali muda anaopaswa kunywa dawa. Basi akawa analiwaza sana hili jambo, na mwisho wa siku aliangukia penzini mzee. Na huu ndo ukawa mwisho wa huu mzigo. Ulikuwa na mimi Mr. Pozzah, mzee wa mipozo. Ili kuendelea kupata simulizi hizi, usiache kusubscribe na kuturn on notification bell.